من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق محمد بن عبد الله الذي سمي في السماء بأحمد وفي الأراضين بأبي القاسم محمد. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kwa madakika haya machache tumeona tuendelee na mazungumzo ya dakika hizi chache ambayo yana unwani ya ijue tabia ya watu wa nyumba ya Mtume. Ukiangalia watu wa nyumba ya Mtume walikuwa na mambo ambayo yaliwafanya wawe ni tofauti na watu wengine. Tabia zao zilikuwa ni tabia ambazo si sawasawa na tabia za watu wengine, watu wa kawaida. Lakini katika kuzijua tabia zao na kujua yale ambayo walikuwa wakiyafanya katika yale mambo ya tabia nzuri, ni shahid tukisoma katika Quran pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipozungumza katika Suratul Insan aya ya 8, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim. Mwenyezi Mungu anasema wayut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Katika moja ya tabia njema za watu wa nyumba ya Mtume ilikuwa ni watu wenye tabia za kuwajali watu wengine. Ilikuwa ni tabia za kuwapa kipaumbele watu wengine. Ilikuwa ni tabia za kujali nafsi za watu wengine kwanza, halafu kisha wao. Haya tunayapata katika aya hii. Mwenyezi Mungu azungumza ya kwamba katika moja ya masiku ambayo walikuwa wana nadhiri zao wakafunga. Sitaki nizungumze kisa kile, na sote tunakifahamu na sote tunakitambua. Lakini baada ya kuwa wameandaa chakula chao kwa ajili yao, mara akaja maskini, wayut'imuna at'ama, na wanalisha chakula, ala hubbihi, juu ya kukipenda kwake. Hapa kuna wengine dhamiri wakairudisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa maana ala hubbihi, juu ya kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wengine wakairudisha dhamiri hiyo ala hubbihi, ai juu ya kukipenda kwao kile chakula. Yani wao wameandaa chakula, wanakipenda kile chakula, lakini akaja mtu ambaye anahitajia katika watu maskini, akaomba chakula.
Chakula wamekiandaa vizuri, ni chakula kwa ajili yao, na ni watu ambao walikuwa wamefunga. Sasa baada ya kuwa chakula tayari kimeandaliwa na ni chakula ambacho anakipenda, mara anagonga maskini, anawaambia rahimakumullah at'imuna, Mwenyezi Mungu akuhurumieni, tulisheni chakula. Sasa kile chakula ambacho walikiandaa wao kwa ajili yao wakakitoa kwa ajili ya maskini, lakini bado wakaandaa chakula kingine. Baada ya kuwa chakula kimekamilika, akaja yatima ambaye ana haja na kile chakula, hana chakula. Pia wakakichukua kile chakula wakampa yatima. Ikhwani, ukiangalia tabia hizi walizokuwa nazo watu wa nyumba ya Mtume ni tabia ambazo sisi watu wa kawaida inaweza ikawa ni ngumu kufanya mambo kama haya. Inaweza ikawa ni ngumu sisi kutekeleza au kufanya mambo kama haya waliokuwa wakiyafanya watu wa nyumba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo wao walijali watu wengine kuliko nafsi zao, kwanza mtu mwingine alafu ndio wao. Iwe ni katika kuwaombea dua, iwe ni katika kuwasaidia kama hivi. Wayut'imuna at-ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Wamemlisha maskini, anakuja yatima, wanampa chakula. Wanaandaa chakula kingine, anakuja asir, anakuja mateka ambaye hana mtu wa kumwangalia, hana chakula, hana lolote. Anawaambia rahimakumullah at'imuna, Mwenyezi Mungu akuhurumieni, tulisheni katika vile mlivyokuwa navyo. Wanachukua kile chakula wanampa asir, mateka. Lakini yote haya wanayafanya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaelezea lile jambo lao ambalo walikuwa wakilifanya na ile tabia waliokuwa wakiifanya, ya kwamba walikuwa hawafanyi kwa ajili ya kitu kingine. Innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura, hakika si vinginevyo sisi tunakulisheni liwajhi llah, kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa ajili ya mapenzi yetu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa ajili ya kutambua kwetu ya kwamba kama kuna mtu ana mahitajio, kama kuna mtu ana haja yake, ni lazima sisi tutambue kwamba haja yake ni aula, haja yake ni ya kwanza. Kama mtu ana matatizo yake na sisi tuna matatizo yetu, tutaanza yapi kuyatatua? Tabia njema zinatuambia ni lazima uanze na mwenzio, kisha uje katika tatizo lako. Uanze na haja ya mwenzio, kisha uje kwenye haja yako. Ndiyo tunaipata katika tabia walizokuwa nazo watu wa nyumba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli. Kwa hiyo katika kikao hichi cha Ijue Tabia ya Watu wa Nyumba ya Mtume, tuondoke na tabia ya kwamba Ni lazima tuwajali watu wengine, ni lazima tuwasaidie watu wengine, ni lazima tuwahurumie watu wengine ambao wana mahitajio, hata kama sisi tuna mahitajio kama waliokuwa nayo, au sisi tuna mahitajio zaidi ya yale waliokuwa nayo. Ni lazima kwanza sisi tuwaangalie wao, tuwatatulie haja zao, tuwasaidie katika yale waliokuwa nayo, halafu baada ya hapo ndiyo tuje katika nafsi zetu. Kwa hiyo katika hili tunajifunza katika moja ya tabia za watu wa nyumba ya Bwana Mtume, walikuwa wakiwajali watu wengine kabla ya kuzijali nafsi zao. Ndiyo maana tunapata katika aya hii ya sura Al-Insan aya ya 8, Mwenyezi Mungu anaelezea tabia walizokuwa nazo za kuwajali watu wengine. Wayut'imuna at-ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Sisi tunakulisheni kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hatutaki malipo kutoka kwenu, wala hatutaki mtusifie ya kwamba sisi ni watu wenye tabia kama hizi. Kwa hiyo kikao hichi tuondoke na moja ya tabia walizokuwa nazo watu wa nyumba ya Mtume, tabia za kuwajali watu wengine, za kuona haja za watu wengine ni za muhimu na ndizo za kuanza nazo, kisha ndiyo turudi katika haja zetu sisi. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim birahmatika ya arhamar rahimin wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin.